Ameshinda mara 19, amepoteza mara 18, amedraw mara 5.
Mambo vipi? Tunacheza mchezo wa raundi 6. Tuzingatie sheria. Nitatumia stop, box na break. Mtu akienda chini ndio anachokuwa anapata kuhesabiwa. Natakiwa mchezo mwema, nenda kwenye kona zenu.
Maisha Samson anatokea Mbeya, lakini kwa upande wa Yusuph Metu yeye anatokea Mwanza. Hapa tunaangalia milo inayofanana sijui ni nini, lakini Maisha Samson yeye amevaa bukta ya rangi nyeupe na michilizi meusi, lakini kwa upande wa Meatu yeye amevaa bukta ya rangi ya blue. Lakini jambo moja ambalo nimeliona hata ngumi zijaanza, sijapendezwa au sijaelewa kwa nini Meatu amevaa viatu ambavyo vinateleza, yani soli yake inaonyesha kabisa kwamba itakuwa vigumu sana kwake kuendana na kasi ya mchezo.
Sometimes changamoto, sometimes huwezi jua labda kwa nini kavaa viatu vile. Yeah, hatuwezi jua, lakini labda huenda vitelezi, huenda sisi ndo tunaona kama vinateleza, lakini huenda vitelezi.
Mbona mimi naona mguu unakwenda? Wakati mwingine wacheza soka waga anakwambia nikifunga goli socks yangu hii niliyovaa leo nitavaa tena kesho. Haitaki kugusa maji. Kwenye ngumi napo waga mna viatu vyenu vile kwamba nikivaa kinashinda tu.
Na ila ni unakuwa comfortable zaidi kiatu kikikukaa, yani ile, yani upate kispace kidogo, kisikubane sana. Kikubana kidogo unakuwa na mguu unakuuma. Mguu unabidi urelax ili ufanye madhara zaidi. Usahau vita ni kali sana baina ya Msukuma na Mnyakyusa.
Ah, sana. Hapa leo
Huyo mwenye bukta ya blue ni Msukuma kutoka Mwanza na huku ndugu zetu Wanyakyusa kutoka Mbeya.
Maisha Samson. Ingawa walisema kwamba Watanzania wajulikani kwa kabila zao, lakini utambulisho wa eneo unaolitokea katika Tanzania ni moja. Lakini unaangalia Maisha Samson naye ni mmoja kati ya mabondia ambao aida ni katika Google yako itabidi uangalie.
Yeah.
Yeye alisema iko iko kinachopatikana. Mimi nataka kupanda. Haijalishi.
Yeah.
Lakini yeye anataka kupanda.
Sasa nimeshaipata hiyo secret code hiyo.
Lakini kwa Meatu naye. Meatu unajua kasemaje? Meatu alikwambia nyinyi mnalialia na hela za nini?
Yeah.
Mimi mzigo huu hapo nilikubaliana nao huo huo. Mimi nacheza. Kwa hiyo hawa wameridhika. Na wote wanaamini kwamba walikaa muda mrefu bila kuonekana. Na wanapeleka Meatu Maisha anajaribu kukumbusha kwamba wa kupotea kwa kina Benson Mwakembe,
Wakina Meshak Mwankemwa.
Kalama Mwakemwa, Kalama Nyilawila, sio kwamba wote wameondoka, na kuna mtu mmoja kule Kabwe Dust anajitahidi sana katika ngumi.
Yeah. Yeah. Yuko na Mwansasu pia ana support sana vijana wa Mbeya kule. Kuhakikisha Mbeya inarudi katika formula.
Mbeya nyumbani eh?
Hapana, Mbeya sio nyumbani, ila nimeishi kule, tulikuwa tunafanya kazi migodini, kwa hiyo naijua vizuri Mbeya. Wazee wa Twambombo wanakwambia Twambombo tununu au Mbombo nkafu.
Tununu.
Kuna kitu nakiona hapa kwa Samson Maisha.
Yeah.
Mikono yake naona kama haikunjuki inavyopaswa, yani imekuwa kama ya club bouncer.
Mikono inaonekana iko stiff ya huenda labda kanyanyua sana vitu vizito.
Kichwa kichezi, bega lichezi. Yupo, yani yupo anapokwenda ndio hapo hapo yupo. Naona kama kuna ugumu huko kwenye mikono yake. Sijui nipo sahihi, na nadhani zinatokea mara nyingi kwa nini?
Labda nimsaidie brother Aida ni kwa mimi naona sometime
Huo ndo tusaidie.
Okay. Haya, ni kwa upande mwingine wa Metu, nini ambacho umekiangalia so far na ambacho kinaweza tukakiona katika raundi ya pili?
Nimeona amekuwa akijaribu kutunza umbali kama hivi kwa jab, lakini jab yake inakuwa ikiishia njiani. Hiyo na pia jab ambayo inaishia njiani, na bahati mbaya mpinzani wake amekuwa muoga, kwa naye anakubali kuwa anakaa nje ya, yani anakaa nje ya range ya yani nje ya mwisho wa punch ya mpinzani wake, mbali na kuwa kama hivyo, unaona anapiga jab ambayo inaelea njiani, haifiki. Lakini bahati mbaya kwa huyu Maisha naye amekubali hiyo hali ya kukaa nje ya impact ya punch ya mpinzani wake. Lakini bahati mbaya sana mbali na huyu Metu kufanikiwa kucontrol your distance kwa jab yake ambayo imekuwa ifiki, bado amekuwa hajafanikiwa. Na of course kwa raundi iliyopita wote wawili hawakufanikiwa kufikisha ngumi nyingi sana ambazo yani nilikuwa nahesabu punch ambazo zimetua. Raundi ya kwanza kulikuwa na upungufu wa punch ambazo zilikuwa zimetua kwenye target kwa wote wawili.
Kwa Metu ambaye alikuwa amecontrol distance, hata kwa huyu ambaye alikuwa ameamua kukaa nje ya range ya mpinzani wake, still naye kuweza kuconnect punches nyingi anapojaribu kuingia ndani.
Na kuna mmoja anaonekana yuko more powerful zaidi ya mwenzake, yani kwamba ana ngumi yake ni nzito zaidi. Nikimwangalia kwa upande wa Maisha, ingawa Ireland mara kwa mara.
Na ukiangalia movement zake tunasema robotic. Ile ana movement za kiroboti robot, yani robot na haiko ile mnyumburifu.
Yeah, robotic, yeah, exactly.
Sasa tayari mgumu shia anakuwaje mnyumbulifu?
Yeah, yuko very stiff.
Kama roboti.
Yuko stiff sana.
Shughuli bado ni ya moto kweli kweli, na ukienda katika uhalisia ni kile ambacho unapaswa ukione kwa ukubwa wake. Mpaka miguu inanyanyuka. Shughuli inaweza tukaendelea kuiona. Wewe ulioko nyumbani unasubiri nini? Kwanza njoo hapa. Wengi unapaita Masaki, njoo Stabei.
Yeah.
Warehouse hapa kidogo, Haile Selassie hapa mwisho, uje kuona uondo, ushuhudie wewe mwenyewe. Kiingereza kidogo, Kiswahili kwa chati, lakini pia kuna Kispaniola leo tu.
Na kwa wale ambao wanasema Wasukuma hawajui kupigana, wanajua kutumia mikoma tu, wajue Wasukuma wanajua kupigana kama unavyomuona hapo. Msukuma mwenzao mwenye bukta ya blue.
Meatu sio?
Yeah, Yusuf Metu.
Naam, ni pambano ambalo linamhusisha Mtata Mtatuzi. Leo hii Hassan Boy Mwakinyo ndio atakuwa anatumalizia hapa akicheza na wajina wangu kutoka Ghana. Pambano la moto ni ile ile mwendelezo wa Azam TV kuhakikisha kwamba vitu vinaenda sawa, michezo inaenda katika balance inayotakiwa. Aidan, oi! Oh!
Eish.
Oh! Hiki kichwa sasa.
Hey.
Wamegongana.
Nadhani itakuwa slow mo moja ya kuchekesha kuliko zote Aidan. Itakuwa slow mo moja ya ajabu, lakini hiki ndio kile ambacho Kiwia alikikosa.
Kuona Kiwia amekubali kukaa nje ya impact ya punch ya ambayo ni jab ya mpinzani wake Metu. Jab ambayo haijawa, yani imekuwa ni jab ambayo anapiga kwa ajili ya kudanganyia, sababu haifiki, inaishia njiani muda mwingi.
Sawa sawa.
Lakini bahati mbaya kwa huyu Maisha ni kama amekosa namna ya kujaribu kucounter hiyo jab ambayo ni ya uongo uongo ya Metu ambayo amekuwa akipiga kumweka tu mbali, na hii ndio ile knockdown ambayo ilitokea ambayo ilikuwa ni waligongana of course.
Yeah. Yeah. Sawa sawa.
Yeah.
Na kama unavyosema bro Patrick Nyembela mwanzo kwamba huyu Samson kana ana nguvu, umeona right hapo ipiga ndio imempeleka Metu chini.
Of course ana nguvu. Ana nguvu. Na ana nguvu pia kwa sababu ukiangalia punches zake anapopiga, akipiga punches unaona anapiga kwa akiwa miguu imekamata kwenye canvas.
Yeah. Kwenye lingi.
Kwa hiyo ule mchakato wa kutransfer weight kutokea mapaja kuja juu kusupport punch inakuwa unafanyika kirahisi sana.
Bwana kuna
Umeona ile shughuli nakwambia viatu kwa ndugu yangu Msukuma. Kuna wakati anataka akanyage, lakini viatu vinamnyima kile ambacho anataka kukimalizia.
Yeah.
Na ninachokiona hapa kama Samson amegundua kwamba ngumi zake hata kama hazifiki sehemu husika, lakini ikimkuta hata kwenye ini, kwenye nini, kidogo inamshtua kumrudisha nyuma.
Yeah.
Even though bado tutaendelea kwenye kile kile anachokizungumza Aidan, zinarusha ngumi lakini uzione zinakwenda kwenye eneo gani.
Nice. Right hand. Na ukiangalia hii round Metu ameswitch stance.
Yeah, kweli.
Amekuja na mguu wa kulia kama southpaw.
Sasa hivi anacheza southpaw.
Yeah, southpaw. Sijajua amegundua kitu gani. Lakini ndio muda ambao unaona nice. Naona kwa mujibu wa maamuzi ni knockdown anamhesabia. Tutaona kwenye replay usahihi wa hicho ambacho kimepelekea hiyo knockdown.
Yeah.
Nilikuwa nazungumza tangu Metu ka switch stance, umeanza kuona huyu Maisha ameanza kuwa mwepesi.
Anasumbuka.
No, amekuwa mwepesi yani.
Yeah, anakwenda.
Amekuwa mwepesi. Tofauti na mwanzoni ambako Metu alikuwa anacheza na mguu wake wa kushoto kama orthodox. Ilikuwa inamfanya Metu asiwe comfortable sana. Kama hivi anaingia ndani kwa sababu Metu kwenye southpaw stance anashindwa kucontrol hiyo distance sawa sawa. Ninavyoona mimi.
Nadhani uko sahihi Aidan. Uko sahihi kabisa.
Kama akimlazimisha
Na hata ngumi yake ambayo inatoka ni ngumi isiyokuwa na nguvu zaidi kwa upande huo wa kushoto. Angalia
Unajua watu wanaocheza southpaw ni rahisi kuwapiga, lakini pia ni watu hatari sana kama huwajui vizuri, kwa sababu jabu yao inakuwa ipo karibu sana kwako kuliko wewe.
yeah.
Umeona? Na wewe ngumi pekee ya kumpiga mtu wa southpaw inakuwa ni right. Sasa kama hujui kuitumia hiyo right inakuwa ni kazi bure.
na umeona jinsi gani mkono unavyotoka.
Yeah.
Nadhani
Sasa hapa mkono wenye nguvu wa Metu ambao uko mbele sasa hivi.
Huko chini.
Yeah.
Yes, is orthodox kiasili. Right hand yake ndo mkono ambao unazalisha ngumi nyingi zenye nguvu.
Yeah.
Ameweka mbele. So ina maana mkono wake wa nyuma wa kushoto hautoi power punches za kutosha kiasi cha kuweza kumsumbua.
Naona karudi kwenye stance yake Metu.
Yeah.
Kuna kama kichwa pale, sijui umekiona?
Yeah.
Na kweli kwa upande wa Samson inawezekana akapiga nondo sana kwa sababu gadi haikai, gadi haiendi. Yaani kila anapojaribu kuweka mkono juu unachoka haraka, anarudisha chini na kwenda chini kwa
Na nafikiri hii ndo, yes, ilikuwa
Yeah.
nyuma ya kichwa.
ni punch ambayo alipiga eneo la nyuma, I think.
Yeah, ilikuwa ni nyuma ya kichwa.
Yes, ilikuwa ni rabbit punch.
Yeah, nyuma.
Ilikuwa rabbit punch, ngumi sungula.
Yeah.
Nyuma ya kisogo ambayo kwangu haikupaswa
Yeah.
Kuhesabiwa
Knockdown.
kuhesabiwa kwa sababu haikuwa maamuzi sahihi.
au kwa sahihi.
Yaani kwangu mimi kama ningekuwa kwenye kona ya Metu nisingemshauri arejee na mguu wa kulia kama southpaw. Kwangu mimi.
Arudi kwenye stance yake orthodox.
Yeah.
Yeah, naona karudi kwenye orthodox, yeah.
Na nafikiri amerejea kwenye orthodox, yeah.
Haya, kwa wale ambao ndio mnawasha Azam TV kwa hivi sasa, Johnson Kiwia alimaliza pambano lake, lakini sasa Yusuf Metu safi sana.
Nice, nice.
Lakini nadhani pia mambo mengine yanamkuta Maisha Samson kwa sababu anageuza kichwa. Kisogo anakiweka huku, yeye anaangalia kule.
Kwa mfano kama pale ile ngumi ambayo ilimpeleka chini pia alipigwa ile ngumi ya kisogo kwa sababu alikuwa kama ameanza kudondoka hivi na amegeuka anaanguka.
Amegeuka.
So ikawa rahisi kwa Metu kupiga ile ngumi ambayo ilikuwa ni nyuma ya kisogo.
Mikono gadi haikai, mikono inakataa. Ukiangalia shoulder ya Samson unaona kabisa kwamba huyu mtu anabeba kitu kizito sana.
Yeah, kana piga sana vyuma.
Hapa kati
Kwa connect vizuri lakini akuendelea.
sana. Na bado nyingine tena anapeleka ngumi nyingine.
Hey.
Naona kama vile guard ya Metu haipo. Msukuma yuko vizuri, Matobolwa, Sangala, kidevu kimekaa vizuri kwa sababu kwa uzito wa ngumi ambazo anazirusha Maisha zingeweza kuleta madhara, lakini hazijampeleka kule alipotakiwa kupelekwa.
Yeah.
Nice uppercut.
Nice uppercut.
Na
Samson kana kidogo kama anachoka choka hivi lakini nguvu anazo za kutosha. Akipiga punch unaisikia kabisa.
unasikia kwa uzito, na akikanyaga unausikia ulingo unatikisika. Huu ndio uondo tunaopata tulioko moja kwa moja hapa. Ulioko nyumbani unasubiri nini? Azam Media, Azam TV nazidi kuletea uondo na hivi ni vitasa. Mnyakyusa anasema sikubali bwana. Mimi ni Nyakis.
Azugo na Pato, nikimwangalia huyu Maisha, hizo movements zake na muonekano wake na avotupa mikono, anafanana heavyweight gani wa zamani wa miaka ya 80 90.
Yeah. Yeah. Amina nitafananisha na yule jamaa mmoja anaitwa ashachezaga Kongo na Mohamed Ali, anaitwa nani huyo?
Church Foreman.
George Foreman.
Na ni George. Mimi nafanisha na Trevor Berbick. Trevor Berbick ambaye Mike Tyson
Ni Trevor moja kwa
Alicheza na Mike Tyson.
alimpiga mwaka 86.
Yeah, bingwa WBC.
Kiangalia movement zake anapotupa, yani very very robotic, yani very robotic, kama roboti fulani upiganaji wake.
Yeah, body kidogo zimefanana ya. Hadi rangi.
hii pia utaiona kwa Alphonse Mchumia Tumbo. Haya. Ndio kwanza wanamaliza ya nne, bado wana mbili hawa. Haya, maanake raundi hiyo wamepigana kama wanamaliza.
The man.
Yuko hapa Dar es Salaam na mdogo wake, yani na maana step brother, anafanya mazoezi na kuchezea timu ya basketball ya Mchenga.
Okay. Okay.
Yeah. Uulize mara mbili ukiwaangalia.
Hizo ni za ndani hizo.
Yes, na hii ilikuwa ni baadhi ya actions ambazo zilitokea kwenye round iliyopita. Ni Mwengu baada ya kumpiga Lennox Lewis Mwingereza.
Exactly.
KO tena.
Kwake yo.
Yeah.
Najua uondo hujaupata.
South Africa ilikuwa.
Una dola ngapi mwanangu nikupeleke unane naye?
Alafu inasemekana ile mechi Lennox Lewis ndo alishawishi ende kule na yeye ni moja ya promoters pia.
Na kwenye story pia ambazo zipo kwenye maandiko inasemekana Lewis wiki chache kabla ya fight alikuwa Marekani na shoot movie. Kwa alichukulia poa ile fight.
Siku zote mheshimu mwenzako. Shughuli ya moto kweli kweli.
Bado
Nice right hand.
wababe hawa wanaoneshana, kila mmoja akijaribu kuonyesha kile ambacho mwenzake anacho.
Nice left.
Anaitafuta mikono kila akipeleka Maisha akisukuma ngumi yake. Sijaelewa mimi pose yake, yani stance yake sijaelewa.
Ile ni technique moja ya kumzuga adui. Unamchanganya mikono mradi apotee. Unajua kwenye boxing kuna technique nyingi. Sometimes kuna mtu akuzidi uwezo, wewe mtoe kwenye formula tu.
Mbona sielewi sasa, mimi naona kama karate. Mbona kama anampeleka Idani kwenye mbabe wa kitaa mapema.
Hey.
Kuna uvumilivu ambao Meatu anao.
Hey.
So wamegongana, haikuwa clean punch.
Amekuwa fair kidogo.
Na hisi bro Nyembela kusema viatu vinateleza huenda ni ukweli kwa sababu umeona mtu hapo slide pale.
Yani vipo naviona muda mrefu.
Yeah.
Bado shughuli ni ya moto kweli kweli. Huku leo kuna shughuli nyingine ya pili kutoka familia ya wacheza ngumi, nitakwambia baadaye.
Yeah.
Kuna shughuli. Hey, hey,
Check left hook, kapiga check left hook.
hey, hey.
Metu.
Jamani, inawezekana mtu hapa akainama akianguka chini ainuki tena. Anaweza mtu akainama asiinuke tena. Wewe lisikilize tu neno langu.
Uzuri wote wanakula vyakula vya asili hao. Wanyakyusa, Wasukuma, kwa hiyo hapo nguvu inatumika kweli kweli, sio masiara. Hapo kila mmoja kashiba.
Lakini siku hizi wapo wala chipsi.
Sio rahisi kuta Msukuma au Mnyakyusa mla chips wewe. Unasemaje Bridal?
Wanakula vizuri sana.
Tena mno
Wanaweka na pilipili nyingi.
kabisa, gwalugano mwakalobo. Hii ngumi ya sasa ni ile kaa hapa nikupige.
Yeah.
Manake movement sasa zimeisha. Yaani kama vile tunakwenda utakapokaa hapa kaa hapa. Bado tafuta kwenye kona hiyo moja hiyo.
Hey, left hook.
Hiyo nyingine hiyo. Mkono umechoka.
Jamaa ana nguvu sana huyu
Maisha Samson.
Maisha Samson ana nguvu sana.
Sema kuna skills kidogo kama akiwa nazo zinaweza zika.
Amekosa ya ila nguvu anazo.
Yes, na nimeona ameongeza hilo, lakini moja kati ya mambo ambayo nimeona hicho ambacho ulimuuliza Zugo cha kuweka mikono mbele ni kama kilikuwa kinamvuruga pia nani kinamvuruga Metu na kushindwa kupangilia punches zake sawa sawa, na ikawa inampa nafasi ya Maisha kujaribu kufanya vitu ambavyo pengine vimemrejesha kwenye mchezo kwenye hii round ukikompea na round zilizopita.
Yeah. Metu. Na hivyo vitu ukiviangalia kwenye boxing vipo, sio mpaka mikono ichezeshe. Hata Gervonta alipocheza na Garcia alikuwa anamwekea mkono hivi ile round ya kwanza karibia.
Blind jab kwa maana nani au ile point jab, yani unarefusha mkono alafu unauacha mbele, una connect na right hand yake na I mean left hand yake of course.
Na sasa
Naona Maisha ameingia kipingine kama ulivyosema Aidan kachangamka, kapiga mikwala miwili, kaenda kwenye kona hii, kaenda huku, na sasa hivi anajaribu kuchezesha sasa kichwa na mabega yake. Sijui kama ataweza kumudu kwa sababu ile staili yake iliyokuwa inazuga naona hajaingia nayo Aidan kwa sasa hivi. Mikono imerudi. Bado anarudi ndani, anakuja, lakini Meatu ukimwangalia umakini wake bado uko pale pale. Amejua uzito ambao mpinzani wake anao katika ngumi, kwa hiyo amekuwa na umakini wa hali ya juu kuto kumwachia sehemu ambayo inaweza ikapenyeza ngumi na kumpa madhara yeye. Lakini so far so good.
Nice left hook.
Safi sana, bado ana mtaji wa knockdown moja, na hii ndio ambayo nafikiri inamfanya Maisha ajaribu kurudi tu kutafuta knockdown na yeye,
na Metu, yeah. Na Metu lazima ajilinde sana kwa sababu ana lenki kubwa kuliko Maisha. Akipoteza anakuwa anarudi nyuma. Hey!
Hey! Fanya follow up.
Aya! Inaonekana Maisha Samson ana huruma bwana. Mechi kwa uwezo kuimaliza hii.
Yani kamkamata mpinzani wake.
lakini bado imekaa kwake, bado kama
Aya!
Nice left hook.
Meatu amekubali, ni kama Meatu amekubali, ni kama amekubali, ni amekubali, ni swala tu la kutoka na yeye, pumzi imekataa, tanki limekataa,
Nice left hook.
Ni hatari.
lakini hajui sheria, ameruhusiwa. Bado Metu Aidan tikisa kichwa, lakini ndio hivyo. Wapo maboksa ambao unaweza kushangaa na mapambano 20 Lakini hajui nini anatakiwa kufanya katika kumaliza ngumi yake.
Yeah.
Lakini wakawa hapa Zugo, wewe ni shahidi yetu mzuri kabisa. Je, ni upepo ulikata au ni nini? Maana tukawa tunasema kwamba anatakiwa kumaliza, kumbe hata kunyanyua mkono hawezi.
Mimi sidhani kama upepo, ila sometimes mtu anapiga punch, mtu imemkamata, anaamini labda anaenda chini. Inabidi uwe na roho mbaya unapokuwa ulingoni kama yani Mike Tyson.
Yeah.
Yaani usimwache mtu mpaka anaenda chini, hata ukimwona anayumba yumba kamalize tu.
Oh!
Right hand.
Yeah.
Oh! Ilikuwa imekubali, anakubali kukumbatiwa tena. Siamini mimi unachokisema Zugo. Huyu naye upepo umekata.
Huyu sio upepo, bado ana nguvu, unamuona kabisa bado anafukuza huyo huyo.
Umekata. Hapana. Hapana, ni kama yuko gym kamaliza raundi moja ya nondo anapeleka nyingine. Kwa sababu haiwezekani mara tatu unaenda tayari kabisa uko katika situation ya kumfanya mpinzani wako adondoke, alafu unasimama unaanza kupiga gwaride.
Ya kushinda.
Wewe uko nyuma tayari umeshakuwa knockdown mara moja.
Yeah. Yeah.
Unategemea kwamba umezidi raundi nyingine.
Yeah.
Wakati mwingine Aidan, mimi sipandi ulingoni, ndio maana nikiwa na mtu ambaye anapanda ulingoni huwa napenda kumpa maneno haya anijibu sawa sawa.
Yeah.
Na Zugo ni naye hapa.
Yeah.
Yaani inakuaje? Kweli wewe una kila kitu, unafanya endurance, una endurance ya kutosha, unashindaje kumaliza?
Sometime unaweza kuwa na pumzi lakini hujapata zile program za kufanya finishing.
Njiani.
Kwako wewe.
Na hii ilikuwa ni moja kati ya, ilikuwa ni counter right nzuri sana ambayo ilimkamata hapo.
Umeona hapo? Ndio mistake hapo ifanyia hapo. Hapo hapo umeona hapo?
Yes, tazama hapo photo. Yes.
Haya, endelea kumwangalia mpaka mwisho.
Alikuwa amemuumiza. Hiyo alikuwa amemuumiza akamkamata.
Angalia alichokifanya. Hapo umeona? Alafu mikono yake ikafanyaje baada ya hapo?
Kasimama.
Angalia. Sema imekatwa. Tulitaka nione mwendelezo.
Angalia hapo. Kaenda, alafu anakwenda mwenyewe kama anashangaa.
Akamkamata, angalia pato.
Ana finishing, umeona?
Akashangaa. Hii sio pumzi, sio pumzi hapa.
Sio pumzi. Sio pumzi, ni ana finishing.
Sasa kama ni pumzi.
Haya, mashindano ya kucheza mziki wa Sukuma na Wanyakyusa hapa. Haya, kuna burudani hapa.
Aya,
Kuna uondo hapa. Msukuma anaweka ya kwake.
Wasukuma, mnaona msukuma mwenzenu hapo anayakata kidogo hapo.
Bawesha, bawesha. Heyo. Hii inaitwa dance Sukuma. Aja. Aja.
Umeona kwanza Wanyakyusa wanapasha pasha kule.
Mnyakyusa anakuambia sio zangu hizo.
Ana mpango wa kucheza muziki ndio kwanza anapasha kama ndo anataka kuanza mazoezi.
Hiyo mwachie Rayvanny. Hii ni burudani ndani ya burudani. Ama piano tu.
Wasisahau mechi iko ni kali baina ya Maisha Samson na Yusuf Metu.
Anawafanya mpaka wale washabiki wa Kongo watamani na wenyewe kwenda kuonyesha sebene.
Usahau pia tuna Mkongo ndani leo hapa.
Sasa hizi nguvu wanazitoaga wapi wakati unaona pumzi zimewaishia? Huku mnachezaga mziki wapi? Mnatoa wapi hizi pozi za mziki hizi?
Babu, pumzi ya muziki haingiliani na ngumi.
Inatoka wapi? Au unashukuru mziki?
Hapo tunakuwa tuna hope kwamba huenda mimi ndo championi. Lakini kwenye kupigana pale ni sehemu nyingine mzee.
Conrad Kayenze atakuwa amefurahi sana.
Na matokeo ni kama ifuatavyo. Judge namba 1, Judge Mwinyi Mila, yeye ametoa point 58 kwa 55. Judge namba 2, Judge Aga Peter Mnazaret, yeye ametoa point 58 kwa 55. Judge namba 3, Judge Ibrahim Kamwe, yeye ametoa point 56 kwa 57. Kwa mantiki hiyo, hii ni split decision. Mshindi wenu ni kutokea kona nyekundu, Yusuph Metu.